Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira na timu niliyoambatana nayo kwa ajili ya kutembelea maonyesho haya ya Sabasaba, hasa maonyesho ya 47 ambapo zaidi ya nchi 16 zimehudhuria na maelfu ya watu kutoka nchi mbalimbali wameweza kuja na kutembelea maonyesho haya. Cha kwanza ni na kila sababu ya kuipongeza TanTrade ambayo imewezesha kufanya hii ziara nzuri ya kutembelea maeneo mbalimbali, kuona shughuli zinazofanywa na wadau mbalimbali wanaogusa sekta ya tiba asili kwa namna moja ama nyingine, kutoka mamlaka mapato, TBC, televisheni ya taifa, vyombo vya habari Star TV, Majira na wengine, lakini pia kwenda maliasili na maeneo yote ambayo tumepita, Wizara ya Fedha, ambapo tumeweza kupata taarifa muhimu na kubadilishana taarifa muhimu. Kwa pamoja tunaona kwamba eneo la tiba asili ni pana, ni kubwa, linalomgusa kila mmoja, lakini kwa upana huo wadau wengi hawajawa na uelewa wa kutosha na wa kina wa kujua nafasi yao katika kuendeleza, kusimamia, kudhibiti utolewaji wa huduma za tiba asili katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kazi inayofanywa hapa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambapo umekuwepo kwa yapata wiki zima wakiwasajili wataalamu, ni hatua moja tu, na kama mliosikia kwamba watu wengi wamepata hamasa kubwa kuja kupata usajili, na maombi ni mengi, watu wa kutoka kusini, kutoka kanda nyanda za juu kusini, kutoka Rukwa, Dodoma kwenyewe makao makuu ya nchi, wameonyesha bado uhitaji wa kupata usajili. Huku tunatoa ujumbe muhimu na maalum kwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuongeza kasi ya ushirikiano, kushirikisha wadau kwa upana, lakini kutoa elimu kwa umma kuhusu kazi za dhati zinazofanywa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya kwa ujumla wake. Kuna pahala tumeulizwa katika msafara tulipokuwa kupitia mabanda mbalimbali kwamba iko changamoto ya baadhi ya dawa ambazo hazijakidhi matakwa ya kisheria na kuna kuongezeka kwa kundi la watu ambalo wanajihudumia, wanasema wanajitibia, wananunua dawa bila kupata matibabu, bila kupata ushauri wa kitaalamu wa matumizi ya dawa hizo. Sasa ili tuliombe Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala na Wizara ya Afya kwa ujumla kwamba tuongeze kasi ya kupanua kuielimisha jamii na wataalamu kuhusu namna bora ya kupata huduma za tiba asili na tiba mbadala katika nchi yetu kama zinavyotajwa katika sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Sheria inaweka masharti juu ya matangazo, inaweka masharti juu ya kusajiliwa, inaweka masharti juu ya kuweka kumbukumbu za wagonjwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Yote haya yatakuwa na maana kama yanapata usimamizi thabiti, ili kila mwenye kuhitaji huduma ya afya aipate katika hali ya ubora, usalama na kutatuliwa changamoto ya kiafya inayojitokeza.
Maonyesho ya Sabasaba mwaka huu, baraza linachotaka ni kuona waganga wanajisajili na wanapata nafasi yao na heshima yao kwenye jamii. Na hilo ndio jambo ambalo tunalitaka sana, kwamba Mtanzania ambaye anajua dawa, Mungu amembariki na kipaji na anafanya kazi kulingana na kanuni na taratibu, apate kibali na usajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ili kwanza atambulike, lakini pia awe na nafasi ya kupata elimu, kwa sababu unapokuwa unatambulika, kukiwa na nafasi ya elimu, utakuwa wa kwanza kukaribishwa au kuambiwa. Lakini kitu cha tatu, kupata heshima kwenye jamii. Jamii inapoenda kupata huduma kwa mganga wa tiba asili, lazima ihakikishe kwamba yule mganga amesajiliwa, anatambulika, ana vibali vya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Na hapa naomba niweke msisitizo, huko mtaani kuna watu wanatembea na vitabu, wanasajili waganga, na hili ni kosa la kisheria, kwa sababu waganga wanasajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Wizara ya Afya, sio vinginevyo. Kwa hiyo hakuna chama wala vyama vinavyosajili waganga. Kama vile vyama ni vya kwao vya kijamii, vinaruhusiwa kisheria, lakini havitoi kibali cha mtu kuwa mganga. Mganga anapata kibali Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.
Kwa hiyo tunaomba sana na tunaomba wananchi wawe ndio jicho letu.